Mwenzangu Martin Moura kutoka Murang'a. Kwa hakika mtazamaji, tunaendelea kuweka hema katikati mwa jiji la Mombasa. Kumbuka kwamba leo ni siku ambayo Wakenya wengi kutoka maeneo tofauti umeweza kutoa ama kupata kutoa kauli yao kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu ambayo kila Mkenya ameona kwamba ule mchakato mzima wa BBI umeweza kuzimwa, na kuna baadhi ya watu ambao wamefurahikia uamuzi huo wa mahakama ya juu, mahakama ambayo imeweza kusimamisha rege kama wengine wanavyosema hapa. Na kama unavyoona nyumba yangu mtazamaji, ni kwamba kuna kikao kongamano ambalo wakazi eneo hili ama bunge la wananchi wamekaa hapa ili kuweza kufafanua zaidi ni yepi ambayo iliweza kuendelea leo na kuchipuka na hata kufikia majaji kuweza kutoa uamuzi huo. Lakini haraka upesi tuweze kusema na wakazi katika eneo hili. Je, pengine tu kwa majina jitambulishe, alafu kwa kifupi kabisa nipe kauli yako kutoka na uamuzi wa mahakama ya juu.
Kwa majina mimi naitwa Pius Makani na mimi sijapendelea ule uamuzi wa mahakama ya upeo kwa sababu wamekuwa na sababu kwamba Mheshimiwa Rais kama Mkenya hana ruksa ya kuinitiate any initiative ya kuweza kufanya marekebisho ya katiba yetu. Rais alikuwa na lengo nzuri, alikuwa na mawazo mazuri akishirikiana na mwenzake Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba tumepata mabadiliko katika katiba yetu ambayo itatufaa sisi wa Kenya, kama ile ongezeko la mgao wa kaunti, ugatuzi yani kama ile 35% ilikuwa ni lengo nzuri yenye Mheshimiwa Rais alikuwa nayo, na pia
Kwa hivyo hujafurahikia hayo yote kuzimwa?
sijefurahikia kabisa haya mambo yote kuzimwa. Ni kama mambo mengi wamezingatia yale, ile High Court walisema, Appeal Court wamesema, wamerejelea yale yale kwamba rais haruhusiwi kufanya lolote. Hiyo ni njia moja ya kumdhalilisha rais kama si Mkenya, na yeye kama Mkenya mwenzetu alikuwa na lengo nzuri na mawazo mazuri ya kuweza kufaulisha nchi ya Kenya, kuiweka pamoja na kuleta amani katika nchi ya Kenya na maendeleo ambayo yatapatikana katika haya mabadiliko na ongezeko la mgao wa pesa katika ugatuzi.
Asante. Mwenzangu naomba usogee hapa karibu. Mchakato huu mzima wa BBI uliweza kuanzishwa baada ya handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Je, pengine hatma ya viongozi hao kwenda mbele ni vipi? Ukichangia suala hilo pia tupe kauli yako kutokana na uamuzi wa mahakama leo.
Mimi naitwa Ruben Mutua Mwanzia na napongeza sana mahakama ya juu ambayo inaongozwa na Martha Koome kwa sababu imeonyesha kweli lazima katiba yetu ya 2010 iheshimiwe, na hatutaki kudanganywa na watu hapo kuambiwa ati rais alifanywa nini. Kwani mawakili ambao wako pale akina Orengo hawajui si sheria? Tuliambiwa Raila alituambia alituletea katiba, kwani alileta katiba haijui? Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nasema ni haki, wamefanya haki vizuri sana, na tunataka ijapokuwa mahakama imesema huwezi kumshtaki rais akiwa mamlakani, tunangoja basi akitoka basi tutampeleka mbele. Hiyo sheria katiba iko, tumpeleke ndani ili ajibu mashtaka kwa sababu amevunja, amenajisi katiba yetu.
Na ukiona Raila walikutana Rais Uhuru Kenyatta kuleta amani na ndiposa wakakubaliana kuleta tu kuratibisha katiba tu kupitia swala zima la BBI. Je, pengine uhusiano huo kati ya hao wawili uko vipi?
Mimi nakwambia hivi, handshake ilikuwa Kiswahili ya watu wawili. Hakuna kuleta Wakenya pamoja, tulikuwa Wakenya pamoja. Hii mbunge si umeiona? Kila mara tuko hapa tukiwa mchanganyiko wa watu na hatujaleta furugu. Hii handshake ndiyo imegawanya watu mara 10. Vile Wetangula alisema hii handshake itagawanya mara 4. Sasa iko mara 10. Wakenya sasa tuko divided, hakuna unity.
Sawa sawa, mwisho kabisa hebu tueleze kauli yako kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu. Anza kwa majina.
Mimi naitwa Franco Mondi na mimi najiunga na Wakenya kusherekea uamuzi wa mahakama zote tatu. Mimi kwa maoni yangu, BBI ilikuwa ni samosa ambayo iko na sumu ndani, lakini ngozi ya nje imechomwa vizuri ya kupendeza, kwamba kutakuwa na msaada kwa youth, kutakuwa na loan bila malipo na mambo mengi, lakini ndani kuna mzigo ya kuongeza.
Wachana na huyu.